Ndugu zangu katika imani, fi kulli sabahin, katika kila kipindi cha asubuhi, hunaka hiwarun baina a'dha'i al-insan, kuna mazungumzo baina ya viungo vya mwanadamu, kuna majibizano baina ya viungo vya mwanadamu. La nasma'uhu, sisi hatuyasikii hayo majibizano wala hatuyasikii hayo mazungumzo pindi viungo vya mwanadamu vinapokuwa vinazungumza. Walakin nu'minu bihi ashadda al-iman, lakini tunaamini ukweli wa kuamini ya kwamba viungo vya mwanadamu vina sifa ya kuzungumza kila inapoingia kipindi cha asubuhi. Yatakallamu fihi al-udhunu wal-yadu, ndani ya asubuhi hiyo sikio huwa linaongea au kuzungumza, mkono unazungumza, warijlu wal ainani, na mguu wa mwanadamu pia unazungumza, na macho mawili ya mwanadamu huwa yanazungumza. Famadha yaqulu al-a'dha'u lillisani, ni kitu gani, ni mazungumzo ya aina gani huwa viungo vinazungumza kuuambia huu ulimi ambao mwanadamu anaumiliki? Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, idha asbaha ibnu adama, pindi anapoingiliwa na asubuhi mwanadamu, fa innal a'dha'a kullaha tukaffiru lisana, hakika ya viungo vya mwanadamu vyote kwa ujumla vinaunyenyekea ulimi, vinadhalilika, vinakuwa vinyonge kwa kiungo ambacho kinaitwa ulimi. Taqulu, viungo vya mwanadamu vinasema kuuambia ulimi, ittaqillaha fina, ewe ulimi, mcha Allah subhanahu wa ta'ala, muogope Allah jalla fi ula, kupitia sisi viungo ambavyo tupo ndani ya ulimi kama wewe. Fa innama nahnu bika, hakika si vinginevyo sisi ni sehemu ya viungo, ukiwepo wewe katika ulimi, ukiwepo wewe ambayo ni nyama ambayo mwanadamu anaiona ni ndogo, anaiona ni nyama ambayo haina thamani. Fa in istaqamta istaqamna, ulimi ukiwa katika njia ya sawa, na sisi viungo tutakuwa kwenye njia ya sawa. Wa in iwajajta iwajajna, na ewe ulimi ukienda kinyume na njia ya sawa, basi na sisi tutakwenda kinyume na njia ya sawa. Maana yake sisi viungo tutaumia kwa kupitia nyama yako ewe ulimi. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, hakuna asiyefahamu ya kwamba kila aina ya madhambi, kila aina ya makosa ambayo mwanadamu anayoyafanya na akapitia adhabu ya yale makosa ambayo aliyoyafanya, chanzo chake ni nyama ya ulimi. Kila kitu anachokifanya kwenye mgongo wa ardhi, chanzo chake, balaa yake huwa ni huu ulimi. Na ndiyo maana unaweza kumwona mtu ambaye unagombana naye, unateta naye, anakwambia ulimi unakuponza, ulimi unakuchongea. Maana yake viungo vitakwenda kuadhibiwa kwa kupitia sababu ya ulimi ambao unaongea maneno ambayo ni machafu. Hadithi hii kaiangalia, imepokewa na Imamu Tirmidhi.
Kwa nambari 2407. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi Aljami, utaipata kwa nambari 351.